Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa raia wa Zambia Clatous Chama, ambapo sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania akiwa ameitumikia klabu ya soka ya Simba, na sote tunaweza kufahamu kwamba mchezaji Clatous Chama kwa sasa hayupo nchini Tanzania, ameondoka na kurejea nchini kwao Zambia kwa ajili ya kwenda kupumzika. Sote tunajua kwamba mchezaji Chama mkataba wake na klabu ya soka ya Simba ulikuwa umemalizika, ambapo Chama ni mchezaji ambaye alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba misimu miwili na nusu wakati akitokea katika klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Na watu wengi kwa sasa walikuwa wakitaka kufahamu kujua, je, Chama atakwenda kuitumikia klabu ipi msimu ujao 2024 2025, kwa sababu tunafahamu wote Chama ni mchezaji ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, na kuna taarifa zilikuwa zikidai kwamba nyota huyu Simba hawana mpango wa kumtumia msimu ujao 2024 2025. Bila kusahau, kwa upande mwingine kuliibuka taarifa zikisema kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aligoma Chama kuongezewa mkataba kupitia kwa bodi ya wakurugenzi inayoongozwa na Try Again, na kwa upande mwingine aliweza kumwambia Try Again kama wakimuongezea Chama mkataba, basi mkataba wa fedha za usajili atazilipa yeye Try Again sambamba na fedha ya mshahara wa Chama. Sasa taarifa zilikuwa ni nyingi zikiripoti kwamba huenda Chama atajiunga na klabu ya soka ya Yanga kama akiondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona watu wengi walikuwa wakitaka kufahamu, je, Chama msimu unaokwenda 2024 2025 atakwenda kuvaa jezi ya klabu gani? Kama Top 5 Media tumeweza kuchunguza kwa kina na tumeweza kukuletea majibu kuhusiana na Chama wapi atakwenda kuchezea msimu ujao. Fahamu klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vyetu, ni kwamba wameweza kufanya mazungumzo ya kutaka kumpa mkataba mpya Mwamba Lusaka, na Mo Dewji kwa upande mwingine amehusika katika hilo, kwa sababu ukimwangalia Chama ni mchezaji ambaye ana kiwango bora, kiwango kizuri. Kwa hiyo viongozi wa Simba waliweza kushirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chama anasalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika msimu ujao. Na habari zilizopo ni kwamba Chama ameondoka nchini Tanzania akiwa tayari ameshasaini mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, mkataba wa miaka miwili. Lakini kwa upande mwingine ikielezwa kwamba Chama ameboreshewa mkataba kutoka mshahara ambao alikuwa akiupokea milioni 24 na kufikisha milioni 30 kwa mwezi ambazo atakuwa akilipwa na klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha miaka miwili ambacho ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sababu za Simba kumbakisha Chama ni kwamba mchezaji huyo amefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba, bila kusahau Simba wanakwenda kucheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo kucheza kwao kombe la shirikisho, wanaamini wakiwa na mchezaji kama Chama, mchezaji mwenye ukomavu wa michuano ya CAF, basi moja kwa moja ataweza kuwaongoza wachezaji wa kigeni wapya ambao watakwenda kusajiliwa, bila kusahau kwa upande mwingine wale wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili na wachezaji wadogo ambao watasalia ndani ya klabu ya soka Simba. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba Chama ameongezewa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mara baada ya taarifa kukamilika, Simba moja kwa moja watakwenda kuliweka hili hadharani. Kumbukwe Chama kwa upande mwingine hatoweza kuichezea klabu ya soka ya Yanga kwa sababu anataka kuwa legendari ambaye amefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba. Ili Simba kuweza kumtambua kama legend, basi ni lazima aichezee Simba kwa kipindi chote kile ambacho atakuwa nchi Tanzania na kutokwenda katika klabu nyingine, hususan mahasim wao ambao ni Yanga Sports Club. Kwa hiyo hii ni habari ya uhakika ambayo inasema kwamba Chama ameongeza mkataba, huku taarifa zikidai kwamba Simba kwa sasa mara baada ya kumuongezea Chama mkataba, moja kwa moja taarifa hii watakwenda kuitoa hadharani ili watu wafahamu kwamba Chama bado ni mwanalunyas. Na taarifa zilizopo ni kwamba Simba kwa sasa wana discuss kuhusiana na swala la kutaka kuvunja mkataba wa mchezaji Pa Omar Jobe Ambapo mchezaji huyu tunaona Simba hawajaridhishwa na kiwango chake, na mara baada ya Simba kuachana na Pa Omar Jobe, basi moja kwa moja wataingia sokoni kumtafuta mshambuliaji wa mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Fred Michael Koublan. Bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Simba kumuongezea mkataba Chama wewe umezipokea ukiwa maeneo gani? Comment katika comment. Na je, umefurahishwa na Chama kusalia Msimbazi? Tuambie maoni yako katika eneo la comment section hapo.